Mikiki mikiki ya sanaa ndio hiyo hiyo. Yule anatafuta kwa upande wake na Nyago naye pia alimjibu kwa upande wake, lakini kwa kuelewa kwa haraka haraka kauli alizongea yule bimdada, ya nilisikia Nyago naye alivyomjibu, alimjibu vizuri kwa sababu alimjibu kwa hisia kali na kumtokomeza ili mwingine asifanye kitendo kama kile cha kudharau watu wanaopambana kufanya kazi, sio vizuri.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji wa Benety Media. Hatimaye leo ni moja ya siku ambazo ni special sana. Hapa niko na Yeye Madi, mmoja ya muziki wa kitambo sana, na hapa nipo Nyaru Talent ambayo ni albamu ya ndugu yetu Shobi Opa, na hapa niko na Yeye Madi, ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wamehusika kwenye upishi au kwenye uandaaji wa muziki wa ndugu yetu Shobi Opa, ama kwenye listi nzima ya albamu yake ya Shobi Opa. Kama ni the first time, hakikisha umesubscribe, kulike na comment kwa channel hii hapa ili uendelee kupata taarifa zaidi, au sio? Kaka vipi?
Safi, yuko poa?
Poa kama kawaida.
Amani kabisa.
Labda kwa upande wako unaionaje moment ya muda huu,
Moment ipo vizuri, ipo vizuri, iko poa.
au sio?
Yeah, inshallah.
Au sio? Labda kadi yako hapa kwenye shughuli una kadi gani? Labda iko vipi? VIP, VIP ama single au mtu kawaida?
Mimi sijui kama nina kadi kwa sababu mimi sio hata mwalikwa. Maana mimi ni mwenyeji. Sio hata jina langu lipo hapa.
Yani Yeye Madi,
Kwa hiyo mimi sio hata mwalikwa, mimi ni mwenyeji. Kwa hiyo sijui kadi yangu ni ipo kwenye sehemu gani kwa sababu mimi ni mwenyeji.
au sio?
Ndio.
Tudokezwe kidogo kuhusiana na swala au nyimbo ya Nilemo leo inakwenda kutambulishwa. Kabla haijatambulishwa, tungetamani mimi na watazamaji wangu waelewe kuhusiana na Nilemo. Hii Nilemo iko vipi? Imekaje kaaje labda kwa upande wako?
Nilemo ni nyimbo ambayo ni nzuri, ina mashairi ya kikubwa kikubwa. Maana utakapopenda kuifuatilia basi ujue kama kuna mambo ya kikubwa. Nilemo ni kwamba nipo ndani nimezama.
Au sio?
Kwa hiyo hiyo ni nyimbo ambayo nataka kueleza kwamba moment ambazo unapokuwa na mwanamke wako hauchezi mbali naye, ina maana anytime upo naye, na anapokuwa amesinzia lazima uwe Bennett naye anapokuwa hivi. Kwa hiyo muda wote nakuwa niko naye ndani, yani niko naye ile wanasemaga nini, bumper to bumper yani.
Bamba tu bamba.
Simuachi mbali, yani muda wote niko ndani yani.
Au sio? Uko ndani chumvini huko.
Ndani sijui ndani sehemu gani, lakini ni ndani tu. Kila mtu atajiongeza kivyake vyake sasa, lakini
Yaani in short. Au sio? Labda uandaaji wa shughuli uko vipi kwa mtazamo wako?
naona maandalizi yako poa, vibe la kutosha, yeah, maandalizi yako sawa, kamati ipo vizuri na uongozi wake ndio, yeah, amejitahidi.
Kamati iko vizuri na uongozi wake vile vile, au sio? Wewe kama Yeye Madi, una lipi la kuwashauri wageni walioalikwa pamoja na watu baki wa kawaida pamoja na watu wenye majina yao?
Na washauri wageni wote watakaokuja kwamba wakija waje kistaarabu na wawe na moyo wa kusupport kama hivi, ili kesho nyingine mwingine akifanya hivi pia waje kwa wingi kuwa wanasupport, kwa sababu sanaa bila support inakuwa ni sio chochote. Unapokuwa unafanya kazi kama hizi, lazima support za watu zinakupa nguvu. Kwa hiyo kwa vile ambavyo amefanya kazi kubwa kama hii, yeyote ambaye anakuja kumsupport basi amsupport kwa moyo mmoja, na yeyote ambaye hakupata nafasi ya kuja hapa basi mtandaoni awe tayari kumsupport hata mtandaoni. Itakuwa ni jambo jema zaidi ya.
Ya, mimi napenda kumuita Yeye Madi ni Simba Zee kwa sababu ni mmoja kati ya wanamuziki wa muda, licha kwamba kuna namna fulani ama kuna namna fulani kwenye game wanakuwa wapo sana, lakini wakifanya kazi inakuwa ni kazi ambayo inakubalika. Labda tuizungumzie Nilemo kwa unavyoiona Nilemo kwenye playlist ya ndugu yetu Shobi, labda yenyewe inaweza ikachukua namba ngapi kwenye nyimbo ambazo zimefanya vizuri?
Judgment kubwa ipo kwa mashabiki, watakao judge ni mashabiki, lakini kwa upande wangu naona itakuwa ni nyimbo mara nani, haitakosa kwenye tano bora za album. Tano bora za album nimo.
Kwa tuweke namba 5.
Inawezekana namba 5, namba 1, namba 2, lakini haichezi mbali na namba 5 kwenye album.
Mbona kama unajishusha hadhi kaka, mimi tegemea utasema namba 1.
Sijishushi. Aliyepewa neema na Mwenyezi Mungu, Mungu anapokuwa amekubariki usijiinue, uinuliwe na watu. Kwa hiyo watakao jaji ni wale watakaosikiliza nyimbo zilizopo kwenye album. Ni nyimbo 10 na ngapi?
19.
19. Yes. Kwa hiyo unapokuwa kwenye tano bora kwenye nyimbo 19 basi uko bora zaidi. Kwa hiyo mashabiki ndio watajaji kwamba wimbo mkali ni upi, licha kuacha ushabiki pembeni, lakini uzuri wa kazi watajaji wenyewe. Lakini mimi sipo chini ya namba 5 au tuseme tano bora nimo.
Au alafu kuna bonus track.
Eliza, hiyo bonus track ni nyimbo waga mara nyingi sio tamu hizo. Bonus, unaposikia bonus unapewa kitu cha mtumba tu, kitu cha kawaida.
Au sio?
Nyimbo nzuri hizi ambazo zimepikwa hapa, maana ametumia nguvu nyingi.
Au sio?
Hapa ni bonus tu, bonus unaweza kupata Jojo.
Nilemo.
Nilemo ni nyimbo kubwa sana, utaipenda hata mwenyewe ukisikiliza.
Okay, neno upande wa sanaa ama industry ya hapa nyumbani kwetu kuna vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni, sijui kama ushapishana navyo.
Ndio.
Kwa hivyo ni majibizano kati ya Mbuzi la Kibembe pamoja na Bimdada, jina limetoka kidogo, Chocolate. Vipi hizi moment, wewe kama wewe una lipi labda la kutuambia kuhusiana na hii moment ambayo inaendelea?
Mimi kama mimi nani? Kwa sababu wewe kama wewe mimi nani?
Wewe kama wewe kiongozi wa muziki ama sanaa hapa nyumbani kwetu, una lipi la kuizungumzia hii?
Hao ni vijana wanabebana wao kwa wao. So unajua Mikiki mikiki ya sanaa ndio hiyo hiyo. Yule anatafuta kwa upande wake na Nyago naye pia alimjibu kwa upande wake, lakini kwa kuelewa kwa haraka haraka kauli alizoongea yule bimdada sio nzuri.
Lakini Nyago nazo kauli zako ulizisikia?
Ya, nilisikia Nyago naye alivyomjibu, alimjibu vizuri kwa sababu alimjibu kwa hisia kali na kumtokomeza ili mwingine asifanye kitendo kama kile cha kudharau watu wanaopambana kufanya kazi. Sio vizuri. Unaweza ukaongea kwa sababu una watu wako unaowalenga, lakini maneno yako yakawa yamegusa watu wengine ambao hawalengwi na kile kitu. Kwa sababu unaposema kama wasanii hawapambani muziki haupo, kuna baadhi ya wasanii ambao hawafanyi kazi, hiyo inawahusu. Na kuna wale ambao wapo kwenye, kama mimi nasema inanihusu kwa sababu sifanyi kazi.
Kama wewe. Ndio.
Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa nafasi hiyo, lakini wale ambao wako active kwenye kazi zao haitakiwi kufanya vile. Maana Nyago alijibu kwa sababu yeye yupo active.
Au sio?
Na wengine ambao wako kwenye nafasi ile mstari kwamba wanafanya kazi kwa bidii, wale watu ile kauli haiwahusu. Kwa hiyo ndo lazima, ndo maana iliwagusa.
Okay, mimi nichukue nafasi kama jaji wa muda mfupi kama kusuluhisha ili sakata ambayo linaendelea.
Ndio.
Ni sahihi na kuuliza kama kiongozi, ni sahihi kwa msanii kumtukana mwanasanaa mwenzake malaya kama malaya anayefanya biashara zake za umalaya? Ni sahihi ama sio sahihi?
Ni sahihi na sio sahihi, inatokana na moment walioko. Ni sahihi endapo kwamba kama alivyoongea sijui nani ndo nani yule demu Chocolate aliongea kwa maana, unajua unapokuwa unaongea neno reaction yako unaiongelea kwenye sio, mtu anapokuwa anafanya kitu uso wako pia wako unaongea, mdomo unaongea na macho yanaongea.
Chocolate. Okay.
Kwa hiyo unapoongea kitu kwa kashfa, lazima atakaye kujibu akujibu pia kwa kashfa, kwa sababu wewe umekusudia, umeongea kitu unachokijua. Lakini unapoongea kitu kama unashauri, kwa sababu unasema muziki hapa kwetu umepoa, wasanii hawafanyi kazi, ina maana unaongea kama unataka kutoa ushauri, sio na kashfu.
Okay.
Kwa hiyo alivyomtukana yule alimkashifu naye pia kwa sababu ile siku nyingine asiendelee. Yule aliongea vibaya yule dogo nani Chocolate.
Kwa kumuona Chocolate naye hakuwa kinyonge, sio mnyonge, naye akajibu na kusema kwamba malaya ni wewe na wake zako, malaya sio mimi. Kama mimi malaya na wake zako wote wa malaya. Wewe kama kiongozi, mimi natamani kusikia maneno yako kama kiongozi wa muziki hapa nyumbani kwetu.
Wale wanajuana kwanza, ni watu wanaofanya kazi moja, sanaa ni moja. Vixen Nyago alifanya naye yule dogo, alikuwa demo alikuwa Vixen wa Nyago. Nyago ameimba naye, amefanya naye, yani tuseme wamefanya kazi, ni wafanya kazi wa tasnia hii wa game moja. Kwa hiyo wanapojibizana pia wanajuana nje ya kamera. Ila Nyago alijibu yule dogo vizuri na demu naye pia aliongea kwa upande wake, maana alikashifu wale ambao hawafanyi kazi vizuri. Lakini wale wanaofanya vizuri lazima kiwaume, na ndio maana uliona Nyago alisema kusema vile. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kama kiongozi sipendi wanapokuwa wanabebana, lakini wabebane kwa hoja ambazo zinaleta msingi na linaleta manufaa. Yaani inaleta mwafaka kwamba mtu anaposikiliza vile anavyobebana basi awe na kitu cha kujifunza. Ndio vyema, lakini sio wanaongea tu utopolo kwamba huyu anaongea hivi anaongea hivi afu vinakuwa vi make sense. Hapana, wanapobebana wabebane kweli, ile ambavyo unapobebana na mtu na vinafunza watu, basi unakuwa ni malumbano ambayo yana faida kwa watu wengine. Kwa hiyo malumbano yao yana faida kwa sababu walitaka kuonyesha wale ambao hawafanyi kazi wafanye kazi, na yote ambaye anaonekana kwamba ana bidii basi bidii zake ziheshimiwe.
Yeah. Okay.
Ndio nilielewa niliwako content zake zipo, lakini kwa upande wangu kama kiongozi waendelee kubebana, lakini wasifike pabaya au kudhalilishana, sio vyema, maana hata sanaa nayo inaruhusu vile.
Ndio.
Yeah.
Okay, labda lipi la kuwashauri wasanii, wanasanaa wote hapa nyumbani kwetu kwa ile ambalo linaendelea wasifanye au wasifikie huko walipofikia, labda inatakiwa waweje, nini mashauri kama hayo ili tumalize, maana time sio rafiki.
Wasanii maana msanii ni mtu ambaye anahitajika awe kwanza na hekima.
Ndio.
Uwe mwenye hekima sana, uwe na busara, yani uwe mtu ambaye unasikia sana kuliko kuongea sana. Unapoongea ongea kwa vitendo ambavyo vinaleta hoja ambayo mtu akisikia anasema yeye msanii kaongea. Maana msanii mtu ambaye anapoongea neno basi hilo neno linakuwa lina maneno zaidi ya 1000. Maana kila mtu atalitafsiri kadri ya uelewa wake.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa umetamka neno kwenye kamera unaongea na jamii, ongea neno ambalo liko fact na linajenga, na ili uonekane kwamba msanii ndo kaongea, sio unaongea kama mtu wa kawaida. Hapana. Wajifunze kuongea vizuri na kuishi vizuri na raia wao.
Okay, na mimi nakumbuka kulikuwa issue ya J Dala na Yeye Madini, au sio bana? Issue nayo ilikuwa in deep sana. Labda kwa upande wako ile moment labda ndo hii, labda kuna namna gani nyingine.
Ile moment sio kama ile ilikuwa nje kidogo na hii ambayo inaendana ya kina Nyago na Chocolate. Viko different sana. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Nemani hapo umeenjoy, hapa ni Benety Media, mpenzi mtazamaji, hapa nilikuwa na Yeye Madini kaka, napenda kumuita kaka au Simba mzee, Simba ambaye hawindi lakini anakula, au sio? Hafanyi kazi lakini akiachia ngoma lazima iwe song.
Vile vile la kuwakumbusha amefanya Nilemo feat Shobiopa, au sio bana? Hii ni ngoma kali sana. Zungukia kwa channel ya Shobiopa kuanzia majira saa 4 usiku siku ya leo. Utaipata hiyo ngoma ambayo ni Nilemo feat YEYE Mardin feat Shobiopa ambayo ipo kwenye albamu ya Shobiopa ambayo ni Nyarugusu Talent au Nyaru Talent. Mimi napenda kuita hivyo, au sio bana? Ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa DJ Average K, na kama ni the first time hakikisha umesubscribe, like na comment kwa channel hii hapa ili uendelee kupata burudani zaidi na sina mengi ya ziada. Ciao.